Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea aya ambayo takrauha ala ma'i, unaisoma kwenye maji. Lengo lihidayati zawj, kwa ajili ya kumuongoza mume au alwalad ama mtoto au al-akhi ama ndugu ambaye hawa wamekuwa hawajali, hawafuati sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanaume ambao huwa wameacha majukumu yao ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia katika maisha yao. Vile vile utapata mtoto ambaye kwamba yeye hamsikizi mzazi wake ama ndugu. Kwa hivyo katika video hii insha Allah Taala tutaelezea namna ama faida ya aya ambayo kwamba ukisoma kwenye maji kwa kufuata njia ni mbili ambazo tutazielezea. Moja katika hizo insha Allah Taala basi utaona natija yake ajib na kubwa kabisa. Na kama ninavyosisitiza kwamba hizi faida ni kwa ajili ya wale wafuatiliaji wasikilizaji wa video zangu. Hadia, zawadi kubwa ambayo kwamba nawaletea na nawapatia kutoka katika moyo wangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuanza kuelezea video hii insha Allah Ta'ala, twapenda tumsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usikose vile vile kucomment katika chini hapo kwenye video ili tupate mazuri sote na kwa faida sote. Tuingie katika kuelezea hizo njia ambazo kwamba za kutibu matatizo ambayo kwamba yanawakumba waume ama watoto ama mandugu katika majumba. Njia ya kwanza ni kuwa mume ama mtoto ama ndugu wako pale mjini, yani wako mjini na wanaishi nyumbani na familia zao. Njia ya pili ni kwamba hawa watu, mume ama mtoto ama ndugu, wako mbali, wamesafiri kwa ajili ya kazi, mathalan wameenda nchi za nje kwa ajili ya kazi, na mke ama mama ama ndugu anaogopea watu kama hawa, pengine yani yasije yakatokea matatizo, ama wana tabia fulani ambazo kwamba hazipendezi na hazimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo njia ya kwanza ni ambayo ni mume ama mtoto ama ndugu wako mjini. Ili kutatua tatizo kama hili, basi inahitajika kufuata utaratibu ufuatao. Na kabla ya kuelezea utaratibu ufuatao, tungependa kuelezea akhlaki za wanaume ambao kwamba wao mara nyingi utapata ama watoto ambao kwamba wameacha maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata wao wanaenda clubs, wanaenda sehemu za starehe, unapata wao wanatangamana na marafiki wabaya, na hii ni mambo ambayo kwamba yanapatikana. Unampata mume yeye amekuwa hajali, anajibu jeuri, hajali, hasimamii majukumu yake kama mume katika nyumba. Kwa hivyo insha Allah Taala hii faida itaweza kutatua matatizo kama haya. Kwa hivyo kinachohitajika wewe kufanya ili uweze kutatua na kutibu maradhi kama haya, basi ufuate utaratibu unaokuja. Ya kwanza, iwe hii kazi utaifanya ama hii faida utaitabikisha wewe baada salati alfajri, yani usali salatu alfajri kisha baadaye ndio sasa uifanye. Alafu kisha kuswali uanze na isti'adha, tasta'idh billahi minash shaitani rajim, yani utajilinda na shaitani kwa kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu. Kisha utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu kwa sigha yoyote ambayo kwamba wewe wapenda, iwe ni sigha ya kawaida ama ni sigha ya salatu al-Ibrahimia. Ya nne, tastaghfirullah, utataka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mara tatu kadhalika. Ya tano, utaisoma aya kwenye maji ama kwenye kinywaji chengine, iwe ni juice mathalan, ama kinywaji chingine ambacho kwamba ni halali. Utachukua kile kinywaji, iwe ni maji ama iwe ni asir, utasomea al-isti'adha, utasomea as-salatu ala nabii, vile vile utasomea al-istighfar, na vile vile usome aya ya 45 katika suratu Saba, utaisoma mara saba. Na aya yenyewe ni hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Utasoma aya hii na kiwe kisomo na ambacho kama utajisikilizisha mwenyewe, yani usisome kisirisiri, soma wewe mwenyewe, unaweza kujisikiliza kwa nafsi yako. Ya saba, utasoma dua ambayo kwamba ni yenye miujiza, yenye maajabu katika kuweza kutimiza malengo kama haya. Dua yenyewe ndio hii, utasoma Allahumma kama sarafta nisaa alalamina ala Yusuf alayhi salam isrif nisaa alkauni an zawji. Na hapa kama unayemkusudia ni mume utasema an zawji, na kama unayemkusudia ni mtoto utasema an waladi, na kama unamkusudia ni ndugu yako utasema an akhi. Allahumma ikdhif alhubba fi qalbi zawji, Allahumma ab'id an zawji fi'l almaasi wartikab alfawahish, Allahumma arhi alhaqqa haqqan wa adhhir lahu albatila batila waj'alhu yajtanib fi'lah, Allahumma ab'id zawji an ashabi su, Allahumma shrah sadra zawji lilislam wahdi. Utaomba dua hii kwa yaqeen kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakutimizia yale malengo yako. Ya saba, utamalizia hii dua kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote mara tatu. Kisha utampatia yule ulimkusudia anywe ima maji ama juice ama kinywaji. Na ya tisa, utadumu kuifanya hii kazi hii faida kwa muda wa siku 11, ima kwa kufuatana ama bila kufuatana, lakini ukizichanganya zote ziwe ni 11. Hii ndio njia ya kwanza ambayo kwamba unaweza kuitumia kwa ajili ya kutatua tatizo la tabia ngumu ama tabia mbaya ambayo kwamba ako na mume au mtoto au ndugu. Njia ya pili, ikiwa yule mume ama mtoto ama ndugu yako yuko safarini anafanya kazi, na wewe waogopea pengine kwa sababu yuko mbali na huwa anakaa pengine kwa muda mrefu, mwaka ama miaka, unaogopea pengine yeye aweza kuenda kinyume, kama yule mume anaweza kwenda kinyume akawa sasa anashughulika wanawake wengine, ama yule mtoto ameenda huko pengine kusoma ama kufanya kazi mathalan, akaanza sasa kujishughulisha ima katika ulevi au katika anasa, na kuwa yeye anashughulika na kuwa na marafiki wabaya, ama vile vile kushughulika na wanawake, kadhalika ndugu ambao kwamba ana tabia kama hizo. Kwa hivyo ili kuweza kutatua na kuzuia maafa kama haya, basi ufuate utaratibu huu ambao kwamba tauelezea. Ya kwanza, utachukua picha ima ya mume ama ya mtoto ama ya ndugu. Sawa, ile picha iwe iko kwa mobile ama iko mahali popote, halafu utaiprint kwenye karatasi ya photocopy, utaiprint. Kisha huku nyuma ya ile picha utaandika ile aya ambayo kwamba nimeelezea ya aya namba 54 katika Suratu Saba, utaandika mara 7 kwa kalamu nyekundu, na vile vile iwe ni pahali ambapo kwamba ni pana giza, yani hapana mwangaza. Makusudi kwamba hakuna mwangaza, inaweza kuwa tu ni giza ya kawaida, muhimu kwamba hakuna mwanga, hakuna taa, yani haijawasha taa. Na baadaye sasa Ikifika baada ya salatul fajri, ushaandika ile picha uko nayo, utaichukua baada ya salatul fajri, utajilinda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani rajim. Utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, utamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote mara tatu. Vile vile utaomba msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mara tatu, na utachukua sasa ile karatasi na ugeuze na usome ile aya ya 53 katika 54, afwan 54 katika suratu Saba mara 11 kwa sauti ambayo kwamba unaweza mwenyewe kujisikiliza. Baada ya hapo utasoma ile dua ambayo kwamba tumeelezea katika ile njia ya kwanza, utasoma mara tatu. Vile vile katika ile njia ya kwanza utasoma mara tatu, na hii vile vile katika njia ya pili utasoma mara tatu. Baadaye utamalizia kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote ambayo kwamba wewe wapenda, iwe ni sigha ya kawaida ama ni sigha ya al-Ibrahimia. Na ya mwisho utaendelea kusoma hichi kisomo kwa muda wa siku 11, na insha Allahu taala kwa uwezo wa Allah na utukufu wa aya hii, dua hii, dhikri hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha maajabu na miujiza kwa uwezo wake katika kuweza kubadilisha tabia ya mume ambao kwamba ama mtoto ama ndugu ambao kwa na tabia mbovu, na vile vile kuwazuia kujiingiza katika masia ama kujiingiza katika mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nacho kunasihi ni kwamba fanya haya niliyokuelezea, na insha Allah Taala utaona natija yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala awasuluhishe watoto wetu, waume zenu, mandugu zetu, vile vile awasuluhishe na ndugu zako insha Allah Taala. Na Mola atupe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.